Kwanza kabisa nikiri kwamba wizi huo upo na hadi hivi sasa tumewakamata watuhumiwa takribani 40. Watuhumiwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya za Ileje pamoja na wilaya ya Tunduma mji. Timu ya wilaya ya Mbarali ikishirikiana na mkoa tu, kwa kupewa baraka zote na kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Comrade Juma Zuberi Homera, tulikwenda Dar es Salaam tukamkamata mtu huyo. Lakini vile vile wa hapa Mbeya tumewakamata na Songwe kama nilivyosema. Watuhumiwa hawa wako waheshimiwa madiwani, wapo wafanyakazi wa halmashauri, wapo wataalamu wa IT, lakini vile vile kuna wakusanya ushuru. Kwa hiyo idadi yao wote inakuwa ni 40. Fedha zilizoibiwa katika mfumo huu ovu uliotengenezwa na wahuni hao ni takriban milioni 450, na fedha hizo kama nilivyotangulia kusema zimeibwa ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Songwe, lakini ndani ya mkoa wa Njombe, mikoa mitano. Njia ya kwanza walikuwa wanatumia, wanatengeneza mfumo, risiti zinatengenezwa katika simu janja. Zile risiti wanaenda kwenye zile printer za zamani, mashine za zamani za kuchukulia ushuru, wana printi kule, lakini risiti hizi sio rahisi kubaini kwa haraka, mpaka uende kuchunguza kwenye mifumo ndio unagundua kwamba ni risiti fake. Lakini ya pili, kama nilivyokuambia, ni kwa huo mfumo uliotengenezwa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mfumo huo mwenyewe aliyetengeneza mfumo alikuwa anapata asilimia 35 kwa kutoka kila posi inayokusanya makusanyo hayo haramu, na wale wanaokusanya wanaachiwa asilimia 65. Kwa hiyo hivyo ndio wizi ulivyofanyika. Mfumo ule tuli uhack, tunao sisi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kila kitu kinachoendelea katika mfumo, na ndio maana imekuwa rahisi kuwakamata wote waliohusika katika mfumo. Tunaendelea na vitu vyote, tunaendelea na kukamata na tunaendelea kuchunguza kukamata wengine katika mikoa jirani kama nilivyosema, lakini kwetu Mbeya tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi uchunguzi na kukamataji utaendelea kwenye mikoa ya Njombe, Ruvuma, Rukwa na Songwe. Hao ni kutoka wilaya ya Mbarali, kutoka wilaya ya Mbeya mjini, kutoka Mbeya vijijini, kutoka mkoa wa Songwe, Rungwe pamoja na Tunduma jiji. Ileje, kutoka Ileje na Tunduma mji. Na baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023, baadhi yao walifikishwa mahakamani. Na leo hii tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023 wengine watafikishwa mahakamani vile vile. Jambo hili wanaowafikisha mahakamani ni wenzetu wa TAKUKURU.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.